Niliona made fulani nikambao bana.
Ah, ni wale wasee wazienda.
Hadi siku expect bana. Mpaka
Ah, ni wale wasee wazienda kama mamboga. Mama.
La ni tako ndugu yangu.
Nasema mamboga ako on.
Ya huyu hakuwa. Huyo hapana.
Particular zile kufanya ile jambo.
Ama inamaanisha kama unaweza ona mama mboga, mother mbao inamaanisha huwezi ita mama fua kwako.
Huyu hakuwa mama.
Inamaanisha huwezi ita mama fua.
Unajua mama anakuanga wamebeba buda.
So unachaguaga uitagi like anybody.
Hapana, lakini kusema tu ukweli.
Lazima uko na diabs.
Lazima mimi ukitaka kuniua vile.
Umesunda tampon kwa ass bro.
Madem. Bana. Sasa
Hao ndio tunataka na ni magaldem.
Man.
Zi si magalde manigas wote wanafanya hizi shit. Mademo wanaseti kwa pungi, wanaiseti tampuna hapo na iko na drink. Ameisok kwa whisky, anaisunda, inaingia kwa pulse. Haraka haraka tukisonga. Unaelewa quick fast.
Ishaingia kwa damu na inaelewa.
Juu unajua inaingia direct kwa bloodstream.
Hata ile watu.
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli.
Yeah, what's up my niggas? Mko fiti?
Kabisa man.
Yeah, I mean niko on. Yeah, it's hot and juicy man. Kila daily wewe ndo unajiwaste koja subscribe hapo uanga bad.
Yeah. All the days manzi. Yeah.
Utasikia vibaya, una miss a lot. So yeah, tuko in, tuko on set.
A lot, a lot.
Yeah. Tuko kuwapea greatness kila day leo sio.
All day.
Na leo tumeona mambo mengi zimehappen manzi hapa hivi kwa social media leo.
Yeah man.
Mambo mengi zinaendelea man. Steve ametoa ile ngoma yake.
Sivyo ni headband bana.
Ametoa ile ngoma yake ati mafi mafi.
Unajua mimi semaje, huyu boys ana deserve subs mingi sana. Vile Hot and Juicy ina deserve subs mingi bana. Ule jamaa anaekelea kazi.
Huyu jamaa anafaa kuseti.
Regardless because mimi na feel wasee kwa wame underrate Steve because na feel jamaa kwa entertainment industry, right? Atoe ngoma iko mbovu aje haina whatever yenye inakosa. The point ni entertainment, right? Mse yote ana make ngoma deadly, mwenye ana make ngoma comedy kama Steve Simple Boy, bro ana deserve bana.
So yeye ni comedian ama ni artist?
Either way bora ana make good moves bana.
Manzi, watu nafurahisha watu manzi.
Ana tu entertain, that's the point.
Yeah, people are being happy kabisa.
Point ni entertainment. Uko kwa comedy, we ni entertainment, muziki entertainment and so on and so forth, right?
Yeah.
Yeah man. Huyu jamaa apigwe subs. Ukisubscribe kwa Steve Simple Boy, unafika hapo Hot and Juicy, unapata greatness, au sio?
Nakuja hapa kwetu pia manzi. Yeah. Soon tunafika by the 5K manzi, subs manzi. Na pia pale hivyo ambia beshte yako manzi, mwingie manzi, tukue to create an amazing family ya Hot and Juicy man.
Man.
Ama unasemaje Wanson?
That's what's up.
Ndo hivyo jo manze, if you're not subscribed to Hot and Juicy Podcast, you're really missing out. You're missing out on greatness.
A lot, a lot, a lot, a lot, a lot, a lot.
You don't know what you're missing, but if you've not checked us out on YouTube, on all social media platforms, kindly just check out the hashtag Hot and Juicy Podcast on all platforms. Greatness is there.
That's what's up.
So manzi, hey, watu hapo hivi wametuambia pale hivyo kwa comment section tuongelee story ya vitu weird zime happen manzi hapa kwa life. Na nikaangalia nikaona vitu moja zime happen, vitu weird zi happen, vitu weird zenye watu wataongeleangi man.
Kila siku bro. Kila siku man. Kila siku. Usikie
Oh, unafurahia kwa nini? Hebu tu.
usha analyze life yako ukaona kaa ni movie.
We kutoka primo high school manzi, college hiyo pia.
Ni movie. Yeah, life imekuwa amazing na hizo vitu weird ndo hufanya life interesting. Sijui kama ushaijua kama ungekuwa na hizo moments weird, hizo ndo moments wenyewe ukuwa wewe, unang'ama.
Walai. Manzi.
So hizo moments ni moments zingine hatari. Mi personally man.
Zinafanya watu na kwa Taliban manzi. Kwanza kuwa Raimo manzi, zile mambo vitu ni weird na ni funny, funny and weird.
Yeah, because unaona kwamba inakaaga movie comedy. Ni show like ukiweza set your life yako kwa movie.
Huyo ni mimi kweli. Huyo ni mimi.
Ianalyze hiyo.
Huyo ni wewe Wanson. Huyo ni wewe Buda. Hawezi amini.
Yeah man.
Kwanza mimi nifanya vitu mingi sana manzi weird. Hadi mimi ukiniambia siamini. Hadi si kitambo.
Nini ushaifanya deadly?
Si kitambo hadi saa hii. Manzi kuna vitu zile hapo unaona kai, huyo ni mimi kweli.
What?
Yeah.
So nini ushaifanya ikakuomeza ama ikakuwa weird in your life? We start from there. Unajua tunaweza kuona tupea jaba na stories za udu.
Vitu weird, unajua niliona made fulani nikambao bana.
Ah, ni wale wasee wazienda.
Hadi siku expect bana. Mpaka
Ah, ni wale wasee wazienda kama mamboga. Mama.
La ni tako ndugu yangu.
Nasema mamboga ako on.
Ya huyu hakuwa. Huyo hapana.
Particular zile kufanya ile jambo.
Ama inamaanisha kama unaweza ona mama mboga, mother mbao inamaanisha huwezi ita mama fua kwako.
Huyu hakuwa mama.
Inamaanisha huwezi ita mama fua.
Unajua mama anakuanga wamebeba buda.
Oh, so unachaguaga uitagi like anybody.
Hapana, lakini kusema tu ukweli.
Lazima uko na diabs.
Lazima matako mimi ukitaka kuniua wewe sumu haina haja ya sumu. Matako haina haja ya sumu man.
So Wanson hapo mwisho.
Wapitishe hapo wote.
Hapo mwisho ni kufuapenia ukafilia over that's weird.
Bro, mine's just different.
Eh?
It's different. Like growing up, weird things zimekuanga mob sana, unacheki.
Eh.
Tushajipata situation nyingine na bro.
Eh.
Mimi nishamwambia kaniaje, msupa wangu anakaa kamkejani, ushacheki.
Kijani.
So ile tukitoka kampo tu vizuri, naambia hey, leo by the way gedha nakuletea msupa ummeet.
Mhm.
Manze anakam dem anaingia kijani bwana, anapigwa na shock.
Ni wewe.
Nishamwangalia zile za what's not going on.
Ngoja, mlikuwa mmebag dem moja na bronzes.
Sasa mimi ndo nilikuwa naenda kubag, kumbe bro ashakufa mingi bro, na sijawahi jua bwana, wacheki.
So mtadu kwa hiyo station.
Na isitoshe dem alibagiwa the same same keja, so anaingia hivi anaangalia keja ako like I know this place, niko
What the fuck, man?
Huyo demu alikuwa anataka kugonga nyinyi wote bana.
like what the
Huyo demu alikuwa revenge baba.
Unaweza itoa dem malaya low key.
Huyo demu alikuwa revenge.
Mapema ndo best.
Huyo demu alikuwa revenge baba.
Akia unataka kuniambia kiniangalia hakuwa anafanana na mtu anajua, na mimi na bro yangu nikaa
Hadi akuja kwenyu kwa kijani alikuwa anajua ni malaya.
Maybe akuwa na ngam. Tuseme tu ni malaya.
Maybe familia yenu mechi na kuanga fiti.
Alafu unajua malaya hataki kujua kama mnajuana.
Lakini hata hivyo jo.
So wewe tu sema ulikuwa umebag malaya.
Eh? Na hiyo story inakubamba buda. Kwani raha hiyo story inakufurahisha?
Lakini
Eh.
Ana relate.
kuimagine manze.
Eh?
Aje sasa.
Kwani imekuwa penia pia ama?
Ni coincidence bro. Mimi nishapata dem cheki, unaona. Nimesuka dem like any other ordinary man, sawa. We've gone out for a few times and then the time comes like you wanna get laid and all that, you take the woman back to your crib, sawa. So tumefika kwa kijana na dem vile anaangalia hiyo store ako like I know this place. At the back of my mind niko like you know this place. Who did you come with there?
Anaweza kuwa ameiona online.
So is it that you have a ninja in this area and I don't know? But kufika to my surprise, the ninja we are talking about is my blood brother, you know.
Mlipiga kitu moja ndugu yangu.
Hatukupiga.
Also wewe ukupiga ndugu yangu.
Ungepiga ndugu yako red card. Ungepiga ndugu yako red card man.
Hamkupiga ama wewe ukupiga.
Pale ndugu yangu ameingia nao noma.
Ungempiga red card.
Ndio nilipiga dem red card.
Ungepiga ndugu yako ni hivyo na umeisha.
Dem ndiye alikula nyekundu, sasa itabidi yenyewe kidogo itabidi umechaka, unaona?
Lakini in this case nyinyi ndo ma victim.
Hatuko ma victim as such was we came to light before shit went down.
So vile urealize
Eh.
See, if it had gone down again, pia ingekuwa ni win-win for brothers, lose for the chick, but it is what it is, you know, that's life.
Goja nakuuliza aje? Unataka kuniambia?
Lakini uko sure hukuguza, huku umeguza.
Wallahi siku ibang manze. We have a bro code with my brother, like this guy is like my ride or die.
Uongo hiyo, uongo hiyo.
Achana na cheki.
Oh, uongo.
Kama uko na bro code na yeye before ukachia dem, kwani uko mnaongelea huyo dem?
Eh, yeah.
But then for the first time in my life nilikuwa nimeamwanga, unajua, okay, between brothers, hata sasa nikipata dem and I'll flick a picture to my brother, this is the chick I'm dating, you know. But that time I was like, why don't I pull up with a surprise? Nimepata dem ni mali safi, check it. So I decided not to show the picture to him this time round, but to my surprise, that was the fucking biggest mistake I've ever done.
Buda, vitu weird sio happen.
Unaweza sema ulikuwa unakula vitu za gava, mali ya umma.
Vitu weird, vitu weird.
Na tulikuwa tunaishi Gava Estate.
Hata achana hiyo dem sasa.
Ay, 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 ay.
Vitu weird zi wapi? Nimekumbuka mimi nikiwa Raimo manzee. Wakati mlikuwa unafika manzee shule kama hujaoga. Walai, hiyo ni weird manzee.
Kutoga ni weird bana.
Na wewe ni mtoi?
Shule manzee unakaa white bana, umeamka ukavaa kama umeenda bana.
Na sisi hadi saa hii.
Ngoja, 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 ngoja. Ulikuwa hii tunaongelea level gani ya shule, primary, high school, campus?
Ah ah.
Now ndio tujue the weirdness.
Primary buda.
Primary kuenda kwa hujaoga ile wa kawaida bro.
Kwa hiyo ulikuwa umezoea stuff ama?
Tumetoa, si unajua tukigrow up hiyo primary tulikuwa ghetto, ni kawaida.
Na githeri kwa mfuko, si ndio?
Ni kawaida. Eh?
Na githeri kwa mfuko, githeri moto.
Hapo kwa githeri kidogo noma.
Kitu elewi ni ati wengine wetu kitu weird ku happen hiyo time ni kwenda kama umeoga. Kama hujaoga ndo uko on
Ati asubuhi unaraukia.
Eh, eh, eh,
bana.
Koga iko story.
buda.
Koga iko story.
So in unison tuna agree huyu jamaa hiyo kidogo hapo, hiyo weirdness yake ni unique.
Hiyo weirdness yake ni
Yeye ni unique.
Unique kwani yako ni gani?
wetu ni mchafu.
Kwani yako ni gani?
Wetu ni mchafu bro.
Kwani yako ni gani? Mimi ni mchafu yani.
Wetu ni mchafu. Okay, si sahi bro.
Najikubali, ilikuwa weird buda.
Yeye alikuwa msafi, si ndio
Ilikuwa weird buda.
Inaweza kuwa
wachafu.
Ilikuwa weird.
Yeye alikuwa msafi.
na
So ulikuwa unaoga.
Si tulikuwa wachafu.
hiyo time bro.
Wewe kwanza ulikuwa unapata time wapi ya kuoga?
Buda nimeenda, unajua mimi ulikuwa unaamka unapaka mafuta.
Unatoa wapi time ya kuoga bro?
Sasa mimi hiyo unakuwa mweupe bara like unakuwa white.
Cheki. Nacheki jioni ukitokea shule. Chukua zile manyasi nyasi hivi.
Unapiga nyasi.
Anakupiga mate.
Umeshaoga.
Mchana.
Ama asubuhi unapitia kwa mahindi mahali na kuosha.
Si ndio hiyo? Ukiamka asubuhi kikudunga.
But by the way, on weird things. Well, did you ever
Unaoga saa ngapi?
Ai,
tukiwa primary, mimi nilikuwa naangaliaga vile mamode walikuwa watuangaliaga wasi wachafu.
Eh.
Kuna venye ulikuwa unajipakaga mafuta juu ulikuwa unaekeleanga layer juu ya layer. Hapa chini kuna venye uko tu
Na hii base.
Facts,
black bana.
Na hii base hapa haijaing'ara.
facts, facts, bro. Kwanza hapa ilikuwa deadly, like
Hapa kwanza hivi man. Hapa kwanza ni mbili hapa.
Haiko inang'ara, itang'ara aje,
Black.
Alafu the weird thing bana, unajua si tukiwa kidi, mzee wetu alikuwa strict na hiyo story ya kuoga.
unaoga.
Yeah.
So uko unaoga, ulikuwa unachukua hiyo waba unapaka kwa mguu. Mzee akikuuliza unasema sina nimeoga bana. Sasa muda umeguza guza tu tu maji.
Unafika shule muda na kuangalia hapa bana.
Hapa
Aje.
Bana jo.
Bana kuangalia hapa.
bana, hapa ilikuwa deadly.
Rada bana.
Uliwahi geuza shati?
Si mara moja.
Hii mambo hii hadi high school manze, kwanza mimi ilikuwa imefika mahali nikakata shati yangu nikaishonelea kwa sweta.
Uko.
Kola ya shati nikaishonelea hapo hivi kwa Defa hajaangalia mimi niko fiti bana.
Kajiona kakona.
Na tai nimesunda bana.
Uko on mbaya.
Buda si ulikuwa gangster.
Ningeambiwa nitoe hiyo siku.
Lakini uchafu ilikuwa normal back days bana.
Ni kusurvive yani.
Hiyo ilikuwa gadi big deal.
Yaani vitu sio kwa vitu weird man.
Big deal ilikuwa kuoga because mi najua mse wangu, boys wangu fulani. Atasikia vibaya lakini yako huko. Huyu boys alikuwa anatoka achiki matanga. Tuko high school bro, si Raimo. Tuko high school, boys ako na uniform kwa paper bag. Ameota moto ya matanga. Ngware ikifika timu akiangalia maisani akiingia kidato. Nani high school?
Analuga tu.
Jamaa anaingia ndani ya jezi, anaingia shule, mko hapo mnasikia kunanuka jikoni. Kunanuka misogoro huko.
Oya, manzi ilikuwa mbaya. Yaani like ilikuwa manzi funny, ilikuwa yani weird manzi.
Ilikuwa noma.
But you see that I think
Kwanza unafua nguo inakataa kukauka, ndio moshi. Kesho unanuka.
unakausha na moshi.
Nanuka moshi.
Unanuka moshi bana. Yaani
Lakini ilikuwa normal. Tuseme tu ilikuwa normal.
Ilikuwa poa, but tulisurvive manzi. Na tumefika mahali tumefika.
yeah manzi, yeah. Yeah man, yaani vitu zingine, yeah, vitu
Msaja.
Ati sasa unaweza oga twice.
zingine.
Bana.
Twice a day.
Manze.
Mbona?
Sasa ina twice ni lazima mzee.
Cheki mse kono oga once.
Unaoga twice kwani rada msee? Unataka kukonda nini?
Bado uko na show
Hebu ngoja.
Unajua
off.
Ngoja kidogo.
jamaa anashua bana.
Uko na mashow off bado.
Nilisikia ukioga sasa unakonda bana.
Nyie mwogi daily twice.
Na jamaa kina nani?
Twice kwani
Ai buda.
Mtafade.
Eh.
Ngoja, na huyu jamaa ndiye alikuwa msafi akiwa primary.
Jamaa.
Kwani walikuibia nyota?
Unaoga twice wewe?
Lazima asubuhi na jioni.
Aya.
Noma.
Mbona?
Bro, nenda job asubuhi sawa.
Utafade, si ndio?
Ah.
Utapiga gym, utapiga exercise, whichever activity you will do. Na hii joto ya Doha unaogaje mara moja bana?
Yo.
Hawezi elewa. Sema hawezi elewa.
Tanuka bana.
Boys hataki kuwaste maji.
Hawezi. Buda ni kweli resources man.
Ati Keith, unasema hiyo maji unaweza fanyia fish pond. Fish farming.
Nimekataa hiyo nayo. Nimekataa.
Ati si waste maji utafanyia fish farming.
Unajua inategemea na mahali tena umetoka.
Unasema
Eli.
Mahali umetoka unajua hufai kutumia maji hivyo hivyo.
Ndio hiyo ni kuzoea, si makosa yangu.
Ni kuzoea, sio makosa yetu,
Ni kuzoea.
So nataka kunishow wewe vitu juu huko unapata maji back day, sasa hadi sasa juu maji iko unataka kupreserve.
unajua. Si ndio hiyo sasa.
Acha mambo yako wewe.
Iko kwa damu.
Ujika ukazoea kitu.
Nyinyi ndio mna entertain poverty bro.
Hakuna.
Sio kupenda, iko kwa damu yani, unaona?
Asa wame embrace poverty as fuck maniga.
Hey, ngoja situpatie hii story right. Kwani nyinyi majamaa wametoka wapi lakini?
Manze.
Usijali man.
Hiyo nayo hapo itabidi tukanyangie.
Mafans wanatujua. Niko na boys wangu wanajua tumetoka man.
Anyway, msifanye hii episode ikae chafu.
So
Sana jo. Cheki kwa mafans hapo, comment section.
Unaoga mara ngapi?
yeah, tunaongelea vitu weird manze.
Bana.
So buda ambie nini wewe kwako weird. Ama wewe ni yule mtu wewe unafunga tu.
Cool.
Vitu hiyo ni kibao. Kibao mazani hata unakaa hivi zingine unafikiria.
Episode 1.
Tena mzee ana imagine hivyo.
Ameload mzee ako like.
Si ati nini? Ni kibao. Saa zingine unakaa hivi unakumbuka, unaona hapana, kaa utachizi.
Episode 1.
Nacha tu flow, unaona?
Yaani kuna siku fulani nishaamka asubuhi. As in, hata kuna siku niliamka asubuhi nikaanza kukata, mabeshte yangu akanikujia. Tukaanza kukata saa 2 asubuhi.
Wale tunaongelea mwaka gani in this case?
Wewe. Si mwaka 2019 wakati wa COVID, yeah. Mzee nilikata hiyo siku the whole day. Sikula hadi kukula. Mpaka kitu around 8 jioni nikaacha kukata nikakula mzee. Nilikaa siku tatu nikiwa mlevi.
3 days.
3 days. Haishuki mzee.
While we are that man, kwanza hebu tuongelee hii shit.
Mzee azishuki walai.
Hii story ya kukata maji. Sijui kama umesikia hiyo shit. Hizi formula, sijui kama umesikia hizi formula mpya za kukata maji.
Yaani buda.
Sasa acha mimi nikwambie kitu weird.
Gani hizo?
Najua skati.
Aya.
Wanafanya nini for entertainment?
Nakuka buda lazima ukuwe na
Malaya, si ndio?
Lazima ungesema hivyo.
ulevi. Lazima uko na ulevi yake.
Lazima ungesema
Malaya by default.
Lazima uko na ulevi yake huyo. Lazima uko na ulevi yake.
mi wa skati.
Boys ni malaya by default.
Walai ukati.
Huwa skati.
Hata mimi sikati.
Lakini hata sionangi hata shangwe hiyo kitu.
Nikuchanue bro. Kwa nini ukati?
Hivyo tu yani.
Unajua inaweza kuwa ni kukosa.
Si kukosa. Hapo na hapo hapana. Hapo naweza kataa.
So iko ni wewe tu umedecide tu hivyo.
Hivyo tu mtu.
Unasikia ni weird msee ananuka shit.
Wacha hiyo.
Acha nikwambie saa fact zingine. Kuna formula zimekaa na majenzi mama area. Sijui kama umesikia.
Gani
Kama madem wanaseti tei kwa tampon, alafu wanaseti kwa vijiji.
Yeah.
zinashuka zinaanza ku
Alafu zinashika, unajua hiyo haina smell. Hiyo inakuwa absorbed direct.
Nips.
Wengine wanaseti kwa ass.
fuck manze. Hiyo steam si ni kali buda. Si unalewa?
Kwa sababu achana hiyo, kuna wengine wanachukua chupa ya tuseme ni whisky, anaweka hivi kwa macho.
Ah.
Macho ina absorb drink, hautanuka pombe, utakuwa mrevi all through.
Acha
So ni formula fit
Hao ni
acha nikule.
au nuki? Mimi na inaweza jaribu.
Sasa unuki lakini una expose kwa zile nini sensitive parts manze buda.
Mimi nadai inaweza jaribu buda. Kuna wengine wanaseti hadi kwa nostrils.
Unasikia?
Unajua kwa nini nalewa haraka?
Ah.
Hiyo idea ni fit juu. First thing first, hautanuka pombe. You feel me? Na inafanywa sana na ma student. Hautanuka pombe. Alafu second thing, unalewa zaidi kuliko kunywa pombe direct like na mdomo. Unajua kwa nini? Ikipita mdomo inapitia filtration, right?
Yaani una explain pombe buda, unapenda pombe.
So ikifika kwa tumbo ikifika si mimi na hey, wewe upendi?
Una explain pombe yani buda, hey.
Ni kama umeshafanya hiyo.
Huyu jamaa huyu.
No, sijafanya lakini nadai naweza jaribu.
Hello.
Kuna hadi ya injection, kuna ya injection.
So utaweka wapi? Sasa utaweka wapi?
Ya injection siwezi mind.
Sasa unataka kuweka wapi?
Utaweka wapi?
Naona ya injection iko fiti.
Ah.
Ama ya nostril izidi kizidi.
Hello.
Hizo shit ni weird mtia.
Hiyo noma.
Hiyo umesunda kwa ass manze, tei man.
Umesunda tampon kwa ass bro.
Madem. Hey bana. Hey, sasa hey.
Na bado tunataka na ni magaldem.
Hey man.
Si magalde manigas wote wanafanya hizi shit. Mademu wanaseti kwa pungi, wanaiseti tampon hapo na iko na drink. Ameisoak kwa whisky, anaisunda, inaingia kwa pulse. Haraka haraka tukisonga. Unaelewa quick fast.
Ishaingia kwa damu na inalewa.
Juu unajua inaingia direct kwa bloodstream.
Hata ile watu bana. Siwezi kuchukua kunywa pombe kwa maji.
Mbaya.
Sasa ulikuwa unaongea pombe.
Ulijuaje hapo anakaa fiti?
See the following day. So umazi nikamapproach, nikamzoea unakunywa nini nini? Nikamsunda, unaget check. Akakunywa kenye alikuwa anakunywa kidogo kidogo juu mimi nataka kutafuta means ya kubagu dem haraka haraka na nirudi bado niendelee na sherehe juu apparently ilikuwa Christmas mood unang'aa. So nimeambia dem, mimi niko njaa, situingie bucha fulani iko nje ya club, tuende tudishe alafu turu.
Mrudi.
Aya, tuingiaga bucha, tumekaa kula kanyama yetu polite. Sasa tukirudi Baesa namwambia badala ya kurudi Baesa, tufike kijani nichukue sweta. Si unajua ni maground tu. Nichukue sweta alafu turudi Baesa tuendelee na sherehe. Dem amekataa, amekataa, amekataa. Nikajua sasa hii imekataa kwenda kijani naipigia kwa roho. Sema kwa nini? Kwa rodi. Nimepitisha choche fulani.
Hey, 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 buda, hiyo ni kwiki ama ni gani hiyo?
Nimepitisha rodi fulani ilikuwa magiza tu. Hiyo rodi ilikuwa magiza sana. Ndio turudi tu round, turudi Baesa. Bado tumefika hiyo rodi dem amekazia bana hadi kiss. Mimi nashangaa mbona dem ni. Niko maji saa hizo mbaya deadly. Bro, let me tell you sijui wapi story ilitokanga. Dem ali agree eventually. Akasema twende kwa nyumba.
Ulisimp hiyo siku maybe.
Siku si nilikuwa mlevi hata sasa siwezi jua.
Ulikuwa mlevi.
Venye alikuwa amekurusha
Sasa nikupee the weird shit yenye ina happen hapa sasa.
Ah.
Si dem ame accept. Nimemwambiaga ni aje ni sawa tuishie. Lakini mimi hukuwaga mgonjwa. Weird shit ni ati sijuagi story ilitokaga wapi.
Akwambia
Niliambiaga huyu dem inakuwaga mgonjwa ukedi. Akaniambia akaanza kuniuliza ulipataga aje. So si story. Nikaanza na niko maji deadly hadi sijui kitu nasema. Nimempiga ma story ma story ma story hadi akaelewa. Unadhani natana paje? Leo ananiambia you are my perfect fucking match. Juu because pia mimi
wewe imagine
wala alafu akaniambia pia mimi kuaga hivyo. Funny enough, demo ananitolea hadi mapicha za ARV zake.
Hello.
Ulimkula.
Maombi ya mzazi bro. Si unasikia bado tuko road tunataka kuingia mtaa.
Oh,
Mimi nikamwambia mimi hadi maki ziko kwa bae. Kwa bae sasa turudi club nichukue key.
Ulikaa.
Kufika club hivi, nilienda nimechukua bag yangu huwa.
Kacha.
Hakuwahi niona tena. The following day, ma text. Juu tushabadilishana hadi mbana.
Mimi naweza kaa mwezi mmoja bila kumbao wallahi.
Maombi ya mzazi bro.
Kitu kama hiyo ni yapenia wallahi.
Mimi husema hiyo ni maombi ya mzazi. Hiyo ni the weirdest shit ishaini happen here because sasa tunabonga na yeye.
Ulikuwa umestep.
Tukanunuliwa kangu.
Ningekuwa na meza bro, ningekuwa na wagaia.
Angekuwa shanyuria.
Tungekuwa meza.
Ningekuwa na wagongea na wagaia, mngekuwa on.
Wacha bwana. Eh, we.
Ungejinyonga sure.
Vitu zingine kaa hizo manze ni God manze.
Nilikuwa 2017 nilikuwa mbigi, ningeelezwa ningesikiza man.
Vitu zingine kaa hizo ni God.
Lakini ni weird shit ishai happen kwa maisha yangu man.
Eh. Vitu zingine kaa hizo manze wazi man.
Maombi ya mzazi bro, because nilikuwa drunk as fuck man.
Sasa ni pombe, ni maombi ama ni
So nadhani ni pombe ndio ilikuwa imefanya hii station happen. Alafu saa mzazi akasimama na maombi.
walikuwa na kugonga hiyo kitu.
Bro nilikuwa idhaa, nimembao sasa hiyo ni aje? Sasa Mungu anasema kitu zima wewe. Niko on mbaya. Mzazi naye amekelea maombi. Juu ni Christmas actually mkoro wako. Actually ni Christmas, kesho yake tunaamkia Christmas. Leo ni 25th, hii sherehe iko usiku 24th. So inamaanisha mkoro wako church. Maombi ndugu yangu.
Lakini mademu wanajua different ya wrong na right na right I mean. Kuna hivyo na wrong na right, si ndio? Mademu jua different hizo vitu mbili. Ndio wanafanya manzi vitu manzi wrong manzi intentional.
Si of course kama mwanzo unaona mimi naweza sema alikuwa anajua the right thing kufanya kwa nini? Juu alikuwa ameni avoid already.
Yeah.
Unacheki? Alafu yenye nili open up akasema yenyewe wewe ndo mtu.
Juu nimuulize hivyo juu unaona huyu alikuwa amekataa, si ndio? But unapata wengine huku nje wanapeana intentional.
Si ndio? Watu ni hivyo bro, watu wafanani.
Man, si fiti man. Eh, manzi usipate mwingine hapa apate ukedi juu yako.
Kwani umeshtuka?
Mazee.
Jamaa alikuwa aende bana.
Unajua nishavaa viatu.
Alikuwa nyurie hivyo bana.
Hiyo ni noma bro.
Nishavaa hizo viatu.
Ilikuwa weird as fuck maniga.
Yaani saizi ungekuwa maybe umenyuria.
Kama amekugongea.
Wewe ukapata pia.
Ama anakuwa na huko nje daily.
No, asi.
Alikuwa ananuliwa, si ndio? Eh, manzi like.
Ingekuwa mbaya sio?
Ati mpeleke kwa kivuli hivi.
Na majamaa hapo hivyo nje mchunge sana man.
Noma, noma.
Siku hizi huwezi jua mwenye ako na ukedi.
Yeah, but enyewe mazee ukikata maji bana avoid
Saizi kwanza ni kubaya.
Eh, hadi huku Gulf manzi, hadi huku Gulf hata si hivi.
bana. Avoid kubag mtu bana.
Hadi huku Gulf manzi.
Ni kubaya, ni kubaya, ni
Kuna kampuni
Ilikuwa
kubaya.
zingine ina take long before watu waende test manzi hizo ma medical.
hatari.
So usikimbilie hii kitu man. Inaweza cost manzi your life. Yeah.
Pugi sikufanye mtumwa.
Yeah, hii.
Tunasema na play safe.
Yeah.
Siku zote. Na usiekelee hii, unasikia jamaa karibu aekelee hii, usiekelee hii.
Na pia mademu wanapeana manzi hapo nje intentionally manzi si fiti juu unapata mtu anapeana intentionally bana. Hii kitu mtu ako na familia yake na pia si poa.
Jamaa amesema tu play safe. Tuna play safe aje?
Bana. Manzee jo. Kama kawa.
Aje.
Usiambie sasa hadi CD hadi jua la sura ruka man.
Rap shit ama ku play safe unaweza abstain ama u rap shit unaipiga rapping.
Hapo unajua.
Ah, nipo kwambia msee ukweli tu. Ndio the best way.
Na unajua watu wengi watujui.
Mwambie msee uko na ukedi.
Eh, mwambie tu ukweli tu. Kama ako tayari sawa.
Ukuja mko open.
Wallahi. Sasa nikuulize pia majamaa uko na ufala jamaa kisha dedi asha dedi mtu. So hadi umwambie aje? Lakini umwambie at least atakuwa
Lakini si wanaume pia wa avoid hiyo kukimbiza kila kitu ameona.
Lakini sasa unajua.
Lakini unajua si hata tu wanaume.
Fungia njuanga.
Unajua hata bado kuna wanaume bado wako na wameibeba.
Hii kitu imeshinda kusema like fungia jonga fungia jonga sio fungia jonga.
Ndio tunasema ni kama ni mdemu tu ameibeba. Bado kuna boy child
Yeah.
Ndio maana mimi nasema like it's like kama unajua uko nayo man, wewe tu treat nini yako na usipee watu wengine.
ameibeba. Unacheki?
Unapata mzee amespot demu mahali sana anataka mteja. Mwambie kama demu amepata demu jamaa mahali atakuwa wapi?
Alafu pia kuna hao wenye huifanya ka revenge. Check.
Bana, kuna mtoto
Si kila mtu alikukosea manze.
Yeah, juu jamaa alikupea, mapema jamaa wote.
Si kila mtu alikosea.
Juu demu alikupea, napiga mademu. Si fiti. Watu wako innocent hapo, watu hawajui tu. So anyway, hatuko na maneno story man. Vitu hii bado ni mingi sana, ni mingi, eh?
Wazee ni uncountable bro.
Hata nazipiga hesabu nashinda nianzie.
Wewe anzia popote tukusikie.
Hadi huku, hadi like hadi huku zina happen manzi, hadi job mboga zina happen vitu weird man. Unapata pale hivyo mnija amekuja. Hata huja like amekuja tu tumeongea naye. Hii ndio yana masi huku una expect man. Napata kuna tuseme hao watu wa huku. Hao watu wa nationality ya huku sasa, like the nationality ya huku sasa.
Umebaki kama hiyo.
Ndio hivyo umepata man.
Hiyo si ni win.
Hiyo ni win manzi, lakini ni weird as fuck. Unge expect kama happen.
Mimi kwangu hiyo si weird, ni win.
Ni win. Hiyo najua ukishika unakula
Hiyo ni
Yeah, na
ndengu.
weird.
Ukishika unakula ndengu.
dance nayo. We live for the moment.
Eh?
Me live for the moment.
Hiyo tunasema ni win na ni weird.
Good times are the last long. Buda.
Aje sasa mtu wangu.
Kidedi.
Mi si weird kwangu hiyo shit. Ni weird in a way that sio mi nimefanya hiyo
Unaambiwa conditions, unaambiwa unapewa terms and conditions huku, unajua ukiamua watu ni wale, si ndio? So kucheza na manzi yao pia unaambiwa tu like ni one way.
Hiyo kitu
Ngoja, umesema ni? Ni like unapewa terms and conditions. Kwani ushawahi?
hiyo ziko. Ziko hizo. Ziko unazijua, ziko hizo.
Hizo vitu ziko.
No, kwani ushawahi?
Ziko hizo, hizo ziko.
Huyu anatoka out of experience, man.
Atuambie kama amejaribu.
Ziko.
Yeah.
Ukishikwa ni moja tu, like one way.
Unacheki?
We.
Mimi kuna business nilikuwa napiga mboka hapa hapa tu. Saa Morio akona mdenge kwa hapa hapa. Sasa akakuwa zile za hii imeweza, unacheki. Saa kwa idhaa sana, unacheki. Kulikuwa super. Sasa mimi niko pale kwa mlango tu kama kawa. Kwa sorora tu. Morio sisi kambeba akona hii acha tu niuze macho kabisa. Akapelekana nini. Kumbe nyuma kulikuwa na mzaa. Mzaa sasa kwa idhaa ya Morio, hii rada.
Mzee alikuwa bwana yao girl.
Lakini sio zi, hawakuwa hata kimoja.
Oh, uh-huh.
Ni watu wawili tofauti. Lakini huyu ni mdenge, huyu ni mzae, unacheki. Sasa huyu mzae akaona huyu Morio, zimembeba sana, yani amekuwa idhaa. Hata amesahau kazi yake huku ndani. Hata wapeleka na huyo mdenge, unacheki.
Jamaa ako on.
Sasa ule mzae ibidi amemshautia.
Itakuwa love at first sight.
Bana, ibidi amemtolea sauti. Oi, rada. Nini yako unaangalia?
Unachoma.
Alafu unajua watu wa huku wenye na sauti, unacheki.
Sijao.
Ilibidi hadi Morio amejitoa huko ndani. Hiyo ni aibu, lakini kitu ya kwanza yenyewe alifanya makosa juu. Yesu unaweza uza macho, hiyo inakubalika. Kila mtu anauza macho.
Lakini bana ukiona kitu fiti bro.
Kitu fiti nayo ni fiti.
Hiyo shit.
Wanasema kitu fiti ni fiti.
Ni kuconfirm eh? Una confirm.
Bro, hiyo shit ni weird design.
Lazima tu confirm.
Mimi hata kwa Morio si weird. Kwa boys kuangalia si weird.
Umepata.
Reaction ya wase wengine ndo weird because apparently ka dem ame macho inaona, right?
Sasa hiyo ndio mbaya, unacheki.
Macho inaona na huwezi ona ati saa ukiona kitu fiti unafunga macho juu utashautiwa.
Wao kubaliana na confirm.
Nimekumbuka kwa mall manzi, nimetembea hapa hivyo kwa mall niko na troli yangu. Mzee fulani, mzee yuko mzee fulani hapo. Dem akapita, dem akona tako bana. Mimi kuangalia, nipata mzee pia akiangalia. Mzee alicheka, mimi nikacheka. Tukaendelea na yaani kila mtu confirm bana.
Si ndio hiyo, lazima tu confirm.
Wanaume bana.
Bana jo, mwanaume ni yule yule.
Wanasema kitu inaweza ua mwanaume.
Paka mzee kunywa maziwa bro.
Hii ni mafurumbanya. Hiyo ndio kitu inaweza ua mwanaume.
Hata akuwe 90 ama akuwe
Hata akuwe 90.
Lazima.
hata akuwe
Tako ikipita.
Anasema hata paka mzee kunywa
Ndio
Si ndio hiyo?
maziwa.
hiyo sasa.
Hata akiwa na mtu wake bado atanyonga. Angalia hii iko aje hiyo? Akulinganishe.
Kwa hivyo nyewe ndio mall mkipiga ma screenshot.
Asema angalie tako. Hadi si mall peke yake.
Na screenshot zinapigwa mbaya.
Buda lazima uconfirm hii kitu.
Later unaenda kuziretrieve.
Mademu furahia kwanza ukiangalia watako hivi.
Ukijisatisfy sheria mkononi.
Wewe hebu imagine tu. Yaani hiyo mdenge umepita hivyo. Lakini kuna mjamaa na mtu wake wanaenda hivi. Alafu huyo mjamaa amekuangalia, utasikiaje?
Weka dem sasa.
Ndio hiyo, yaani si anajisikia ye, kumbe niko sawa.
Buda hadi uko
Si ndio hiyo sasa.
Anaona saa yani mfiti kushinda huyo mwenye wako hapo.
Bas, mbona jamaa akanyonga shingo kuangalia?
Yaani ukiwa na manzi yako unaweza angalia tako ikipita.
Itategemea.
Nategemea. Unaweza pigwa pale.
Bana jo, unapata umefunikwa bana.
Unaweza pigwa pale.
Unaweza mshika.
Kwani mna date na nani? Mjaiambiwa dem wako hajai kwambia? Hebu cheki hiyo haga.
Inakuanga
Cheki haga.
Hiyo ni temptation.
temptation bro.
Hiyo anaweza kumaliza.
Anataka tu angalia
Hiyo ni kibare.
Confirm alafu ikuwe ni KCN kimoja.
alafu unajua unasema una respond, iko fiti.
It's a trap.
Mkifikaga tu kejani anashindaga tu amekwambia,
Hiyo ni KCN kimoja
Iko
iko fiti.
hiyo.
fiti. Bana.
Fiti.
Anakupiga cold war na hiyo shit bro.
It's a trap. It's a trap.
Ashindanga hiyo ukimwambia kitu iko fiti.
Alafu ukimwambia utembee na utembee peke yako ndio uangalie matako, si ndio? Maana ukiangalia matako.
Mademu huko weird as fuck walai.
It's a trap. It's a trap. Don't do it. Don't do it.
Buda
Don't do it.
Ndio maana unasikianga
tako lazima iangaliwe.
Bro, si ukiwa na mtu wako.
wanaume wengi wanasemanga,
Ukiwa na mtu wako hiyo take one for the boys.
Noma. Ndio maana wanasema uko na mtu wako mkitembea, acha kaka pale mbele. In case of anything.
Ni poa kumwambia weakness yako pia.
Ama ndo maana wazayo.
Mwambie manzee mimi weakness yangu matako, nitaangalia tu matako tu.
Lakini mwanaume
Inamaanisha ana.
Ako nayo, but so the best way ni ukuwe na mwenye ako na
mgani weakness yake si matako?
Sasa ukimwambia hivyo bana hata inakaa weird zaidi because ukimwambia ati dem mimi nataka kwenda nikiangalia kama haga.
matako tu. Ataona
Inamaanisha mimi siko on.
yeah, ana matako.
Yeah, anakalia nini?
Hiyo ni mbaya bana.
Mbaya yenyewe. Yenyewe manzee za film.
Katiza tu low because unaona wazee kawa kitambo. Bana mzee alikuwa anatembea kwa huko mbele, mkoro ako huko
Bana.
Nyuma
nyuma. Nani mzee anasonga hata mind.
Si ndio wewe tufanana.
Hii saa hii upuzi ya Makenovia ndo kila saa tumeshikana mall ndo mama anakuuliza hiyo.
hiyo so manzee, yeah.
Mbona naangalia diabs? Na it's si fault kuangalia diabs.
Manzee merchandise manzee zilikuja kwanza by the way, nilifanya merchandise. So wafike pale hivyo kwa tukizi hapo.
Hivyo.
Yeah, man.
Watu message hapo hivyo maji hata kama uko wapi ama wapi itakufikia, man. Ama ya manzi, the merchandise, the t-shirt, the crops manzi, crop tops zimefika pia, tuko na caps, tuko na nini ingine tuko na
Yeah, Hot and Juicy merchandise is on. Yeah, man. Luku ni mingi hadi mahudi.
ni kibao, anything you want tuko nazo wetu tu kuja pale hivyo sema unataka aje hapo hivyo kwa nchi yetu man, zitafika na manzi tu support Hot and Juicy family manzi, mtu support sana manzi.
Eh, vitu ziko on mbaya, mtakuwa mko fit.
Pia tunashukuru manzi kwa the support tumeona pia wenye pia wamewasha order na wakaendelea waka receive already pia manzi, thanks very much. Yeah, with that said, I think tunafaa tumalize kitu.
Bana.
Ama unasemaje, Mr.?
Yeah, wasee support. First thing first before tufunge, nilikuwa nataka kuambia wasee. Kuna wasee wako na advice mingi sana pale online. Na usupport shit. Unashinda umesema sijui wasee wanafanyaje, wanafaa kufanyaje, lakini msee anadu shit au msupport. Wewe ni mchawi bana. Wewe support watu. Unajua kwa nini? Sijui kama ni check pale TikTok ama whatever, Instagram, umepata msee ako hapo, hey, wasee wako Doha, let me tell you, I find something to do. No, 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 people are doing this and this and this and that. Na mwenye anadu shit au support, mbona huja subscribe nini?
Yeah, manzi.
Hot and Juicy. Because wewe ni mchawi.
Yeah.
Anyway, to support bana, we are one family.
Manzi, we are one family manzi. Kuja kama kuna story yako moto pale hivyo, tuambie pale hivyo kwa comment section manzi, tuambie story fulani hapo hivyo.
Support msee anadu shit, yeah.
Ama kama uko nayo inakufinya tu manzi, holla has up manzi, ukuje pia upige story yako pia.
Yeah.
Tupige na wewe hapa hivi tujibambe man.
That's what's up.
We are here to make just to be happy.
Bana.
Kama si wagazi ama aje. Yeah.
Kweli, na mwenye pia anashindwa kushare story yake.
Yeah.
Tuambie story tutaiongea.
Tuambie story manzi. Tutaibonga.
And like vile umeambiwa bana.
Vitu zina happen, vitu mingi hapa hivi ni vitu weird manzi.
Mazee.
Vitu watu wana go through a lot man. So usinyamaze. Just tell us, talk to us manze, tuko hapa. And we will share it to the other people who are experiencing the same thing. Ama aje?
Ndio hivyo bro.
Yeah, so with that said manze, I think we'll meet next time and take care of yourself guys.
Salute.
Till next time, inshallah.
One.